Naam, tukitazama watu leo hii duniani tunawakuta baadhi ya watu wamefaulu na tunawakuta baadhi ya watu wengine wamekosa kufaulu. Sasa je, sababu ni nini na nini kinachomfanya mtu afaulu na nini kinachomfanya mtu asifaulu? Tunatazama sababu hizi na insha Allah ndizo ambazo tutakazozizungumza katika darsa letu hili la leo. Tutazame masuala haya kwa mapana na marefu. Narudia tena kwamba katika darsa letu hili la leo ambalo ni darsa muhimu sana linalozungumzia sababu za kufaulu na sababu za kufeli baadhi ya watu duniani, tunasema kwamba ziko sababu nyingi sana ambazo zimetajwa ambazo zinazompelekea mtu kufaulu, na zipo sababu nyingi sana ambazo zimetajwa na maulama mbalimbali ambazo zinazompelekea mtu kufeli. Sababu hizi za kumfanya mtu kufaulu au za kumfanya mtu kufeli zimetajwa na maulama mbalimbali, maulama wa Kiislamu na hali kadhalika wasomi wasiokuwa wa Kiislamu, lakini waliofanya utafiti na wenye taaluma katika masuala haya mawili ya kufaulu au kutokufaulu. Tukianza tunakuta katika mwelekeo wa Kiislamu kwanza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ambayo imepokelewa na Imam Ahmad bin Hanbal katika kitabu chake cha Musnad kutoka kwa Tariq bin Abdullah al-Muharibi, na habari hii inaelezwa pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ametoka kwenda kuufikisha ujumbe wa Kiislamu katika eneo la Taif. Na kama tunavyojua, Taif palikuwa ni mahala palipomletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tabu kubwa, kwa sababu kundi la watu vijana waliandaliwa kwa ajili ya kumdhuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alipofika alipigwa kwa mawe, damu zikamtoka, majeraha akayapata, mpaka viatu vyake alivyokuwa amevaa vikaroa damu, na ilikuwa ni tukio baya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasemekana alipokuwa amefika akizungumza na watu kama hii hadithi inavyosema, aliwaambia ya ayuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoyasema ni maneno makubwa ambayo yanayompelekea mtu kufaulu, lakini yanahitajia mazingatio na yanahitajia kufanyiwa kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia watu, qulu ya ayuhan nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Nini maana ya la ilaha illa Allah? Hapana mola anayepasa au anayestahiki kuabudiwa kwa kweli illa Allah, isipokuwa ni Allah. Mkisema hivyo mtafaulu, tuflihu. Sasa falah ndiyo mazungumzo yetu. Falah, kufaulu, ndilo jambo ambalo tunalolizungumza katika darsa letu la leo, kwamba Mtume anasema mkisema la ilaha illa Allah kikweli, mkayafanyia maneno kazi la ilaha illa Allah, mkaifanyia kazi la ilaha illa Allah, tuflihu, mtafaulu. Sio tu kusema, lakini watu wakafanya kinyume na hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mfasaha zaidi katika Waarabu, na alipokuwa akizungumza na watu anajua anachokisema na anatarajia kitafahamika hivyo, kwamba si maneno peke yake, bali ni maneno yaambatane na vitendo vinavyojengwa katika hiyo la ilaha illa Allah. Kwa hiyo basi tukitazama sababu kubwa kabisa inayofungamana Kiislamu kiimani ni imani sahihi ya la ilaha illa Allah. Ikiwa watu watasema la ilaha illa Allah na imani yao ikawa madhubuti, wakaifanyia kazi la ilaha illa Allah, bila shaka watafaulu kama anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mafanikio ya kweli yanapatikana katika mjengo wa imani iliyokuwa ya kweli, imani iliyokuwa madhubuti. Na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipoyasema, alikuwa anawafahamisha watu wawe na uhuru. Uhuru katika masuala ya ibada, uhuru katika masuala ya kijamii, uhuru katika masuala ya kiuchumi, uhuru katika masuala ya kisiasa. Uhuru huu utapatikana chini ya la ilaha illa Allah, kwa sababu mtu anayesema la ilaha illa Allah hatomdhulumu mwenzake. Mtu anayesema la ilaha illa Allah hatojiingiza katika uchumi ambao utakaokuja kumletea matatizo mwenzake. Mtu anayesema la ilaha illa Allah, yeye mwenyewe atakuwa huru kifikra na atakuwa huru kiaidiolojia na kisaikolojia. Hii itampelekea kufaulu duniani na akhera. Na ningependa ndugu zangu mzingatie maana hiyo ya la ilaha illa Allah. Si kusema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ukazisema hata mara 100, mara 1000, mara milioni, lakini kama hatuifanyii kazi la ilaha illa Allah, tukajua maana halisi ya la ilaha illa Allah, hatutapata mafanikio ya labda hata tukiyapata yatakuwa madogo. Lakini anaposema afsahul bulagha, afsahul arabi wal ajam, mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Sasa asije mtu akauliza, mbona Waislamu wote wanasema la ilaha illa Allah, lakini tunaona hali zao taabani, kwamba ile la ilaha illa Allah ya kusemwa tu lakini haifanyiwi kazi. La ilaha illa Allah hiyo haitamletea mtu mafanikio. Anayesema maneno haya Kiarabu fasaha wa mafasaha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi akasema kitu ambacho ni kinyume na makusudi. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Basi tukishajua hivyo, tunarudi sasa kwenye swala la uhuru. Jambo kubwa kabisa ambalo litamsaidia mtu kufaulu ni kuwa na uhuru. Neno uhuru ni neno muhimu sana. Sasa mafanikio ya kikweli yatapatikana baada ya wewe ndugu yangu na mimi tutakapokuwa huru, na uhuru huu uwe ni uhuru wa mwili na hali kadhalika uhuru wa akili, uhuru wa kiwiliwili na uhuru wa kufikiri. Tukishakuwa na uhuru wa namna hiyo, bila shaka tutafaulu. Na maana ya uhuru sio uvivu, yaani baada ya kupatikana huo uhuru watu wakawa wavivu, bali maana ya uhuru ni wewe kuwa na uwezo wa kutenda mambo yako kulingana na kutaka kwako wewe mwenyewe. Hii sahihi ya uhuru. Sasa ukawa ni wenye kumpatia mtu nafasi ya kutenda matendo, patapatikana mafanikio. Na ndio maana tunarudia tena kwenye hadithi ya Allah, semeni la ilaha illallah, yani wachaneni na miungu yoyote ya bandia, msitawaliwe kiaidiolojia, kisaikolojia, msitawaliwe fikra na miili yenu, mkawa nyie ni watumwa wa miungu wengi, hamtafaulu. Lakini mkiwa nyie ni watu mnaoambatana na Mwenyezi Mungu mmoja wa kweli, tuflihu, bila shaka mtafaulu. Na hii ni muhimu izingatiwe hata katika swala zetu, pindi tunaposwali, dua zetu, miamala yetu na watu wengine, tunaposema la ilaha illallah tuikusudie hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutilia mkazo wa haya ninayoyasema, anatueleza katika Suratul Baqara, sura ya pili, katika aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi, hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Kitabu hiki Qur'ani hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, hao wenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wale wenye kuamini ghaib, wanaamini yale mambo ambayo hatuyaoni kwa macho, yako ghaib.
Wanayaamini, wanaamini Mungu, wanaamini malaika, wanaamini akhera, wanaamini mambo yote ambayo yanayoambatana na swala hili. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho tulichowaruzuku wanakitoa, wanakitumia kwa wengine. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini juu ya yale yaliyoteremshwa kwako. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wa mimma wama unzila min qablik, na yale yaliyoteremshwa kwa wale waliokuweko kabla yako. Wa akhirati hum yuqinun, na akhira wao wanayaqini nayo. Sasa hawa wenye kuyafanya haya yote, ulaika ala huda min rabbihim, hawa ndio ambao wako katika uongofu wa Mola wako. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wenye kufaulu. Sasa tukizitazama hizi aya ya kwanza mpaka ya tano ya Suratul Baqara, tunakuta kuwa hizi aya zinatueleza kwamba uhuru ndilo jambo kubwa litakalompelekea mtu kuweza kufaulu. Na uhuru huu unampelekea mtu kuwa yeye huru kimwili na kifikra, lakini akayatendea matendo mbalimbali kazi. Haya ndiyo atakayompelekea yeye kuwa katika uhuru huu. Sasa tukirudi tukatazama hizi sababu za kufaulu, mbali na hii ya uhuru ambayo tumeitaja, tunakuta kwamba wataalamu na wasomi wanatueleza sababu kubwa sana ya kumfanya mtu afaulu, sababu kubwa sana kuliko nyingine zozote baada ya hizi mbili tulizozitaja, sababu kubwa ni mtu kubadilisha mwendo na tabia yake. Naam, mwendo wa mtu na tabia yake iwe ndiyo yenye kubadilika. Sasa moja ya tabia inayomfanya mtu awe ni mtu ambaye hawezi kufaulu ni yeye kuwa na udhalili. Tunazungumza tabia na mwendo. Ikiwa mtu hatobadilisha tabia na mwendo wake, akawa na tabia ya udhalili, yeye kudhalilishwa anakubali, ile hali ya uhuru wake ishachukuliwa. Udhalili utamfanya mtu asiwe kabisa ni mwenye kufaulu. Na ndio utaona mathalan hivi karibuni tumekuwa tukisikia na tukizungumza habari zilizomkuta mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhimussalam. Imam Hussein alipozungumza kuelezea misimamo yake na yeye kutaka uhuru wake, alisema haihata minna dhilla, haihata minna adhilla, dhilla udhalili, uwe mbali na sisi, hatukubali kudhalilishwa. Imam Hussein maneno yake haya yalimpelekea yeye auliwe katika ardhi ya Karbala. Lakini utaona alishajua kwamba mimi nikikubali kudhalilishwa basi ndio sitoweza kupata mafanikio, nitakuwa ni mtu mwenye kuingia katika hasara. Haihata minna dhilla, udhalili uwe mbali na sisi. Sasa tukija tukayatazama haya yanayofungamana na tabia ambazo zenye kumpelekea mtu kufaulu, waandishi mbalimbali wameandika vitabu, waandishi mbalimbali wameandika tafiti zao, na mmoja katika hao yuko mwandishi wa Kimarekani ambaye anaitwa Stephen R. Covey. Stephen R. Covey yeye katika kitabu chake ambacho kinaitwa The Seven Habits of Highly Effective People, hapa ametaja mwandishi huyu sababu saba. Anasema hizi saba ndizo sababu ambazo zinaambatana na tabia ya mtu kumpelekea yeye kwenye kufaulu, na kama hizi zikizingatiwa, basi zitawasaidia watu wengi waende katika mafanikio. Tumetaja ya uhuru, tumetaja ya habari ya itikadi, sasa tunatazama tabia saba ambazo hizi saba zikiwa zitazingatiwa zitamfanya mtu aweze kufaulu. Anasema tabia ya kwanza, be proactive. Wewe unatakiwa uwe ni mwenye kujiamulia mambo yako. Wewe unatakiwa uwe ndiye mwenye kuanzisha chochote unachotaka kukifanya.
Na hapa tukisema kujiamulia au kujianzishia mambo yako, haina maana usichukue ushauri kwa watu wengine. La, ma khaba man istashara, kama tunavyofundishwa, hakuna mtu yoyote atakayepata hasara yule ambaye anatafuta ushauri. Sasa jambo la kwanza analolisema mwanachuoni huyu wa Kimarekani, anasema be proactive, wewe uwe ndiye mwenye kuanzisha kujiamulia mambo yako, usiwe reactive. Reactive maana yake nini? Usiwe ni mtu mwenye kuamuliwa na hali ya hewa, usiwe ni mtu mwenye kuamuliwa na hali za mambo pindi zinapokuwa zinajitokeza. Na hapa anakusudia swala hili, kuwa proactive ni wewe kupanga ukaamua, mimi nataka kufanya hili na hili. Sasa ukiamua wewe kufanya, hata watu baadaye wakataka kukuingilia katika yale unayoyafanya, mradi umeamua wewe mwenyewe, hautaathiriwa na maneno yao, wala wewe hautaathiriwa na mazingira ambayo unaishi ndani yake. Na ndio hapo utakuta baadhi ya watu wasokuwa proactive, wenye kujiamulia mambo yao wenyewe, watu hawa husingizia vitu vingine, huleta visingizio, na hakuna kitu kibaya kinachomfanya mtu asifaulu kama kuwa na visingizio. Ndio pale mathalan, ikiwa jua ni kali, utamsikia mtu anasema jua kali, mimi leo siendi kujishughulisha kwa sababu jua kali. Ikiwa mvua inanyesha, mimi leo siendi kujishughulisha, mvua nyingi. Ikiwa kuna baridi, leo mimi siendi. Na hali hii imetokea katika kaumu mbalimbali, ikiwemo kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika zama zake walikuweko watu waliokuwa wanaambiwa twendeni tukailinde hii dini ya Kiislamu, wakasema kuna jua kali, hatuwezi kwenda. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia kumbukeni, joto la Jahannam lile ndo kali zaidi. Sasa kuna watu wana visingizio, hawawi proactive bali wanakuwa reactive, na hiyo kutoa visingizio ndiko kunakowapelekea wao kukosa kupata maendeleo katika hii dunia. La pili katika tabia ambazo anazozisema tunatakiwa tuzichunge, lakini kabla ya pili, inasemekana Mahatma Gandhi aliwahi kusema kuhusu namna gani ya mtu kujiheshimu yeye mwenyewe. Anasema, na hii ndio inafungamana na hiyo kuwa proactive, kujiamulia. Anasema they cannot take away our respect if we do not give it to them. Watu hawawezi kuchukua heshima zetu, hawawezi kutunyang'anya heshima zetu if we do not give it to them, kama sisi hatutokuwa ni wenye kuwapatia hiyo hali ya wao kuweza kuchukua heshima zetu. Huyu ni Mahatma Gandhi anasema heshima ni kitu muhimu, lakini heshima yako ili uwe nayo usiitoe wewe ukampatia mtu heshima yako, yeye akafanya kile anachokitaka kwako. Ndio pale msemo ukasema jiheshimu utaheshimiwa. Lakini kama wewe mwenyewe hujiheshimu, vipi utapata heshima? Sasa hakuna heshima kama wewe kupata ile stara yako wewe mwenyewe katika maisha yako, iwe ni kazi, iwe ni masomo, iwe ni lolote. Ukiamua wewe kujiheshimu katika hayo utaheshimiwa. Sasa kuwa proactive ni kuamua kwamba mimi ninachagua niwe na maisha ya heshima, na hii heshima yangu nitaitunza, wala sitowapatia watu wengine mimi waninyang'anye heshima hii. Utafanikiwa. Tabia ya pili ambayo tunatakiwa tuizingatie, anasema Stephen R. Covey kwamba begin with the end in mind. Anza wewe kwa kufikiria, yani hatua yoyote unayotaka kuifanya, anza wewe kwa kufikiria mwisho wako hapa duniani utakuwaje. Mwisho wako wewe utakuwaje? Sasa hii itakupelekea uone wewe ule uoni wako, utazame vizuri mwisho wako wa maisha yako. Na ndio Kiislamu tunapomuomba Mwenyezi Mungu dua tunasema, Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie husnal khatima, husnal aqiba, ya Allah tujalie mwisho mwema. Sasa mwisho mwema kwa mujibu wa mtaalamu huyu anasema hatua yoyote unayotaka kuichukua hapa duniani, hebu nenda wewe, ruka uende mpaka mwisho wa maisha yako kabisa, siku ile ambapo wewe utakaokuwa ni mwenye kutolewa roho, umekufa. Sasa jitazame wewe siku hiyo, Utazame wewe maziko yako jinsi yatakavyokuwa. Sasa ujitazame, je, utapata maziko ya aina gani? Yaani ujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kifo wewe na uko pamoja na watu, namna gani maziko yako yatakavyokuwa? Sanda yako itatoka wapi? Umeshajiandalia? Je, kaburi gani kama wewe ni mwenye kuchagua, umeshajichagulia wapi utazikwa? Au utayawacha tu mambo yani akuzike mtu yoyote atakayeamua, au umeshajipangia sawa sawa? Na halafu utakapojitazama wewe sasa, ile swala yako utakayoswaliwa na yote yanayoambatana na swalatul mayiti yako wewe mwenyewe, jitazame wakati huo. Ukishayatazama hayo, basi haya yote unapoanzia sasa hivi mpaka huko kwenye khatima, utakuwa umeshajipangia kwamba mimi ikiwa nitafariki, basi ningependa mipango yangu iwe namna hii. Ule mpango wako wa mwisho ambao sisi tunaita husnal khatima, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, ule utakujalia sasa urudi uanzie kuanzia sasa nilipo, namna gani mimi niishi maisha yangu ili niipate hiyo husnal khatima. Kwa hiyo hii ni tabia ya pili ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kuizingatia, ya sisi tufikirie mwisho wetu utakuwa vipi. Tabia ya tatu anasema yaweke mambo yako yale ya kwanza kwanza, yafanyie kazi mambo ya kwanza kwanza. Put first things first. Weka yale ya mwanzo yanayotakiwa kufanyiwa kazi kwanza, uyafanyie kazi hayo ya kwanza, halafu ndio uende ya pili na ya tatu na kuendelea. Na hapa katika hili tunajifunza namna ya kuratibu mambo. Hapa tunajifunza nidhamu. Ikiwa maisha yetu hayatakuwa na utaratibu, ikiwa maisha yetu hayatakuwa na nidhamu, kufaulu kwetu ni kudogo sana. Ikiwa mimi na mambo mengi yamenizunguka na nataka nifanye kila jambo, basi siwezi kufanikiwa. Lakini kama nitakuwa ni mwenye kuchagua lile linalotakiwa kufanya kwanza, basi nitalifanya kwanza, halafu nitakuja kwenye mengine. Na ndo ile kanuni katika lugha ya Kiarabu inasema al-ahamu fal-aham, lifanye lililokuwa la muhimu zaidi, halafu uende lililokuwa la muhimu. Kwa sababu mambo katika dunia yako hivyo, kuna lililokuwa muhimu zaidi na kuna lililokuwa muhimu na kuna lisilokuwa na umuhimu. Anza na lile lililokuwa muhimu zaidi, halafu uyafanye ya muhimu, halafu uende yasokuwa ya muhimu. Hapo tutafaulu. Kwa hiyo put first things first. Hii ni tabia ya tatu tunatakiwa tuwe nayo ili tupate mafanikio hapa duniani. Tabia ya nne anasema think win-win. Siku zote ukitaka kufanikiwa, basi uwe na desturi na tabia ya kufikiria kila unalolifanya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kufaulu. Tumia hekima ya kufaulu. Hekima ya kufaulu itakupelekea uamini wewe lile unalolifanya kwamba utashinda. Mtu mwenye kufanya mambo jiamulia ushashindwa kabla hujaanza kufanya. Na hapa ndipo penye balaa. Baadhi ya watu akiwa ameamua kufanya jambo, basi yeye anajikatisha tamaa kabla hata jambo lenyewe hajalianza kulifanya. Sasa ndipo pale wanapotuambia wataalamu wa michezo, mara nyingine ukienda kutazama mathalan mchezo wa mpira wa miguu, soka, ukiingia tu kiwanjani ukawatazama watu wenye timu mbili zile, mara nyingine unaweza ukajua ushindi kutokana na jinsi walivyojiweka wale wachezaji wa timu hizi mbili. Timu ya kwanza inayoingia kwa ujasiri ikaonyesha kwamba imeshajitayarisha sawasawa bila ya kuwa na dharau, imejitayarisha sawasawa na imejiweka vizuri, utaona ile ndio yenye kushinda. Lakini ile nyingine ikiingia, mabega tayari yameshateremshwa chini, vichwa viko chini, hawataki hata kuwatazama wale wapinzani wao, watashindwa. Sasa ndo hapa kwamba tunatakiwa lolote tunalolifanya tufikirie hiyo kuthink win-win, kwa sababu hii itatupelekea kushinda. Kwa hiyo tumia bongo lako vizuri katika kila ambalo unalotaka kulifanya. Tabia ya tano, jaribu uwe na mawasiliano mazuri katika maisha yako na watu.
Mawasiliano. Ndo Steven anasema seek first to understand then to be understood. Seek first to understand then to be understood. Kwanza katika muamala wako na watu, katika kuingiliana kwako na watu, siku zote ujaribu wewe kuelewa kitu gani kinachoendelea. Elewa mazungumzo, fahamu yale yanayojiri kati yenu, halafu jitahidi wewe uwe ni mwenye kueleweka katika kile unachokisema. Hii itakufanya uwe na mawasiliano mazuri na watu, utawaelewa na wewe watakuelewa. Na hakuna msingi mkubwa katika maingiliano na watu kama msingi wa mawasiliano. Ndoa nyingi sana huvunjika kwa sababu mawasiliano si mazuri. Watu wanafikia mahala kwamba mimi nilidhani wewe unaelewa, mimi nilitarajia utaelewa, lakini kumbe mawasiliano ni kukisema kile unachokitarajia wazi wazi. Na ndio hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ukimpenda mwambie nakupenda. Mume, mke, hali kadhalika. Sasa sisi kukaa tu kimya tukataraji kwamba vitendo vyetu ndo vitaashiria hayo mapenzi, tunakosea. Katika maingiliano ya watu hali kadhalika ni hivyo. Utakapokuwa unataka kufanya jambo, basi hakikisha unalifahamu, halafu kisha wewe watu wakufahamu kile unachokisema. Tabia ya sita, synergize. Hapa anatumia kwamba wewe utakapokuwa unaamiliana na watu, basi tumia akili yako na moyo wako katika maingiliano yako na watu. Usiwe ni mtu msemaji mzuri, lakini pindi yanapokuja mambo yanayoambatana na moyo, unaonekana wewe huna lolote linaloingia moyoni mwako. Mtu kafiwa, huonyeshi ile simanzi, huonyeshi majonzi. Kwenye harusi furaha iko, wewe huonyeshi ile furaha, lakini mzungumzaji mzuri. Sasa katika ufaulu wetu, lile linalotakiwa tupate kufaulu ni lazima tutumie akili na moyo, yani tufahamu mambo na hali kadhalika tupate kufahamika. Na la saba anasema sharpen the soul. Unatakiwa wewe uwe ni wewe, umejiandaa wewe kiwewe. Tumia wewe kama binadamu nguvu nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Ya kwanza, nguvu yako ya mwili. Pili, nguvu yako ya akili. Tatu, nguvu yako ya kiroho. Na nne, nguvu yako na uwezo wa kijamii. Pindi utakapotumia mambo haya manne, hizi nguvu nne zitakupelekea wewe uweze kufaulu katika maisha yako. Utumie mwili wako, itumie akili yako, tumia upande wako wa kiroho na hali kadhalika katika masuala ya kijamii. Haya yote yatakupelekea ni mwenye kufaulu. Na ama tukirudi sasa upande wa pili, sababu gani zinazowafanya watu kufeli? Hapa tunakuta kuna sababu nyingi, na kama nilivyosema katika sababu za kufaulu ziko nyingi, tumechagua tu baadhi. Sababu za kufeli ni nyingi sana. Kuna sababu kubwa na kuna sababu ndogo. Lakini sababu kubwa sana ambayo inawapelekea watu wengi kufeli ni kukata tamaa. Hakuna sababu kubwa inayowafanya watu kufeli kama kukata tamaa. Kukata tamaa ni sababu kubwa kabisa. Ukimkuta mtu amekata tamaa, basi ndio ameshafeli huyo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yusuf, sura ya 12 katika aya ya 87 anatuelezea kisa cha Nabii Yakubu na watoto wake baada ya kumpoteza wao wale ndugu, kumpoteza Nabii Yusuf alayhi salam kwa makusudi waliyofanya. Baba anawaambia, na Mwenyezi Mungu anatuelezea kwa kusema, wala taiasu min rauhillah innahu la yaiasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Wala taiasu, msikate tamaa watoto wangu. Baba mtume na yeye anawaambia watoto wake. Baba mtume mwenye watoto anawapa mafunzo watoto wake, anawaambia wala taiasu min rauhillah, wala msikate tamaa na ile matarajio ya Mwenyezi Mungu, msiyakatie tamaa matarajio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakika la yaiasu min rauhillah, illa alqaumul kafirun, hawakati tamaa na matarajio ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri, makafiri waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wenye kukata tamaa. Ikiwa wewe utakata tamaa na wewe una imani na wewe ni mu'min, basi utakuwa kama kafiri, kwa sababu tabia hii ya kukata tamaa ni tabia wasiokuwa nayo waumini, ni tabia makafiri, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura Yusuf aya ya 87. Kwa hiyo ukimkuta mtu kakata tamaa akasema mimi siwezi, hapa hakuna kufaulu, basi tumemalizika, hatafuti hata njia nyingine, kama wanavyotumia neno lingine alternative, hakuna njia nyingine, hakuna mwelekeo mwingine, huu huu tu tushikane nao, basi wewe hutafuti njia nyingine, basi utakuwa ni mwenye kushindwa kwa sababu ushakata tamaa. Sababu nyingine inayompelekea mtu kufeli ni kutokujiamini. Yeye mwenyewe mtu binafsi hajiamini. Kila analoambiwa, mimi hili siliwezi, hili sidhani kama nitaliweza. Na ndio pale tukaambiwa katika malezi ya watoto tujaribu kuwafunza watoto wetu wasitumie neno siwezi, bali tuwaambie watumie neno nitajaribu. Ukishakuwa na tabia mimi siwezi, basi utakuwa ndo huwezi. Sasa utakuja kushangaa wewe mwenye kiungo kamili na kiwiliwili chako kiko sawasawa, utakuja kushindwa kuyafanya mambo ambayo yanayofanywa hata na walemavu ambao hawana viungo kama wewe. Kwa nini? Ushaweka ile mind yako, fikra zako wewe kama radio, manake ukifungua hapa basi ndo station hii haibadiliki. Sasa ukishajiweka kama mimi siwezi kufaulu, hujiamini, basi utakosa kufaulu. Sababu nyingine, kutokujithamini. Mtu binadamu umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni khalifa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi, lakini wewe hujithamini kama binadamu. Mnyama atakuwa anajithamini zaidi kuliko wewe. Sasa vipi unategemea utapata mafanikio? Kutokujithamini ni sababu katika sababu kubwa zinazomfanya mtu ashindwe kufanikiwa. Na ndio utaona hata hao wanaoitwa wakoloni, mbali na mbinu mbaya walizotumia mara nyingine, lakini kuna mbinu nyepesi nyingine walizozitumia za kututeka na kutufanya sisi wenye kukoloniwa au wenye kutawaliwa kwa sababu ya kukosa kujithamini kwetu sisi wenyewe. We tazama leo hali ilivyo duniani, namna gani Mwenyezi Mungu kakujalia umbo ulilokuwa nalo, rangi alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nzuri, lakini wewe huithamini ile, unataka uchukue rangi ya mtu mwingine ambayo si yako, na pana madhara hapo ukiwa utafanya namna hiyo. Mwenyezi Mungu kakujalia nywele hizo alizokujalia zina faida yake, wenzako wanazitaka nywele hizo ulizokuwa nazo wewe, lakini wewe kwa kukosa kujithamini kwako ukataka wewe uchukue nywele ambazo si zako uzibandike hapo. Sasa hata ukija ukifika nyumbani unaanza kubandua hiki bandua kile, unakuwa sio wewe. Sasa haya ni mambo yanayotupelekea sisi tuone kabisa watu wenye fikra kama hizi hawezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wewe hujajithamini mwenyewe. Na lingine linalopelekea watu kukosa kufaulu ni kujidharau. Unajidharau, unafikia kujionyesha kwamba wewe huna thamani mbele ya watu wengine, na ndio linalofungamana na kutokujithamini. Hakuna kitu kibaya kama mtu kujidharau yeye mwenyewe, kwa sababu utajidharaulisha na utafikia na watu pia watakudharau, lakini ukijiheshimu utaheshimiwa. Vile vile katika sababu zinazowapelekea watu kutokufaulu ni kutawaliwa kimwili, kutawaliwa kiakili. Na ndio pale tuliporudi kwenye kuzungumzia umuhimu wa swala la uhuru. Sababu nyingine ya kuwafanya watu kufeli ni kutokuelimika na kutokujielimisha, kutokutafuta elimu. Sasa huku kutokuelimika ni moja katika sababu kubwa zinazowafanya watu wakakosa kufaulu. Akiwa mtu hajaelimika atakuwa ni mwenye kudanganywa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi, ni wajib, kwa sababu itakutoa wewe katika hali ya wewe kuwa katika hali ya ujinga, na ambayo hii ikija utakuwa ni mwenye kutawaliwa siku zote. Na sababu nyingine inayowafanya baadhi ya watu kutokufaulu ni kufuata tamaduni za kijahili. Tamaduni hizi za kijahili zinampelekea mtu awe ni mwenye kukosa kufaulu. Sasa katika Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ni sura ya 39 aya 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Fa'budu ma shi'tum, abuduni chochote mtakachokitaka, muabuduni yoyote mtakayemtaka, min dunihi, asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu anatoa maneno makali, haimaanishi kwamba ameruhusu. Fa'budu ma shi'tum min duni, basi abuduni chochote mtakachokitaka asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume waambie, qul innal khasirina, hakika waliokhasirika, waliopata hasara, waliofeli, alladhina khasiru anfusahum, waliofeli kikweli ni wale ambao wamezishindwa nafsi zao, wamefeli wao wenyewe kwanza, wa ahlihim, na wakawafelisha jamaa zao, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Ala, basi jueni, tambueni, dhalika huwa alkhusranul mubin, huko ndiko kufeli kukubwa. Ikiwa mtu kafeli mwenyewe na akawafelisha jamaa zake siku ya kiyama, basi huyo amefeli kiasi kikubwa. Yaani maneno mengine, bora ufeli hapa duniani lakini usije ukafeli kesho akhera. Sasa tunatakiwa tujitahidi sana katika tunayoyafanya, tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi, na sio kujitahidi kuwaridhisha watu wenzako, hata kama utamuudhi Mola wako. Na huko ni kufeli kwingine. Baadhi ya watu hufeli kwa sababu wanataka wamridhishe binadamu mwenzake, wamuudhi Rahmani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko ni kufeli kukubwa sana. Na ndio hapa tunapotakiwa katika kuyaelekea maendeleo yetu tutazame radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusitazame radhi za watu, kwa sababu mara nyingine watu wanatukwamisha tukakosa kuyafikia maendeleo. Na ndo katika elimu ya jamii wanasema kuna kitu kinachoitwa social expectations. Social expectations. Hizi social expectations ni mambo ambayo wewe unayafanya kwa kutarajia watu, unawatazama watu, watu watakuonaje, jamii itasemaje, jamii itakuhukumu vipi. So ukitazama jamii na kuiridhisha jamii, na mara nyingine ukakosa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ushafeli. Social expectations ni kitu kimewarejesha nyuma watu wengi wakakosa kufaulu. Vile vile social mirror, kama wanavyosema wataalamu wa jamii, social mirror, kuna kioo cha jamii. Yaani wewe unatazama mafanikio yako, maendeleo yako kutokana na jamii. Ya, ili mimi nifanye, jamii itasemaje? Sio mimi, sio watu wangu, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamii itasemaje? Sasa ndo hapo najikuta mara nyingine ukakosa kufikia kwenye ufaulu. Sasa baada ya kuyasema haya yote, tukiwa tunafikia mwisho mwisho wa darasa letu la leo, hatua ya kwanza muhimu sana ambayo inayotutaka sisi tuichukue katika kuyafikia maendeleo yetu, hatua ya kwanza kabisa muhimu ni kuamka. Hatua ya kwanza ni kuzinduka. Ikiwa umelala na wewe uko katika ndoto, manake watu wengine wanaishi katika dreams, ndoto, njozi. Unaota mimi siku moja nitakuwa hivi na hivi. Ni sawa wote, ota ndoto nyingi utakazojaliwa, lakini ili wewe hizi ndoto zako uzifanyie kazi, lazima uamke. Ukiwa utakuwa umelala alafu unaendelea kuota, unaendelea kuota na kuota, sasa hizi ndoto zako utazifanyia kazi lini? Hatua kubwa ya kwanza, lazima uamke katika usingizi wako, zinduka, halafu uzitafsiri hizo ndoto zako, uzifanyie kazi, utafanikiwa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza maendeleo ni lazima tuamke, tuzinduke. Sasa hizi ndoto lazima zitupelekee sisi tuwe ni wenye kujitambua ni kina nani, na kisha tujithamini, na kisha tujiamini kwamba tunaweza tukafanya. Tukiweza kuyapanga hayo yote tutafanikiwa. Kuna methali nzuri sana ya Kiingereza inayosema, a bird sitting on a tree is never afraid of the branch breaking because her trust is not on the branch but on its own wings. Ndege anayekaa katika tawi la mti, siku zote ndege yule aliyekaa katika tawi la mti haogopi kwamba hili tawi linaweza likakatika likavunjika na mimi nikaanguka, kwa sababu imani yake ndege yule haiko katika lile tawi la mti, bali imani yake iko katika mabawa yake. Hata ikiwa tawi la mti litakatika, yeye ataruka, anaamini mabawa yake. Sasa na sisi hali kadhalika ni lazima tuwe ni wenye kujiamini sisi baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufaulu. Sasa ndo katika haya maneno ambayo niliyosema, nitapenda kumalizia mwisho kabisa kwa maneno ya Mwalimu Abdul Latif Abdallah katika kitabu chake Sauti ya Dhiki. Na hichi kitabu ni muhimu sana ndugu zangu, kila mwenye kutaka kujaribu kufaulu basi ajaribu kukisoma kitabu hiki ambacho kimechapishwa na Oxford Press. Sasa na kitabu hiki Sauti ya Dhiki kwenye ukurasa wa 59, mwalimu wetu Abdul Latif Abdallah, Mwenyezi Mungu amwenzi na amweke salama insha Allahu Taala huko aliko, anaeleza maneno muhimu sana katika masala ya mambo jinsi yanavyofanywa katika kitabu chake Sauti ya Dhiki kwenye ukurasa wa 59, na nitapenda niyasome baadhi ya mambo, na kwa kuwa mwenyewe katumia Kiswahili cha Mvita, nitabadilisha maneno kidogo kwa kuyatumia katika hichi Kiswahili chetu ambacho nimekiita Kiswahili cha bara. Sasa mwenyewe anasema mambo yataka buswara, kinguvunguvu hayendi, yataka tuvu fikira, nyofu ziso na mapindi, fikira za kichwa bora, kichwa bupu hakiundi, msonayo hayatendi, akanyokewa na mambo. Katika ubeti wa pili anasema kutenda pasi kuwaza, mambo hayawezi nyoka, yataka bongo kutuza, lituzike kwa hakika, kwani mambo ya kusoza yasozwapo husozeka, yote yakavurugika, yasifaidiwe mambo. Mambo yataka kupima na kujua njia zake, yataka na kutazama yaliyoko mbele yake, ndipo yapate simama vizuri yaimarike, mtu haya na yashike, afanikiwe na mambo. Katika ubeti wa tano anasema hutwaliwa kwa hekima, mambo hutwaliwa hivyo, hayashikiwi lazima, hivyo sivyo yatakavyo, hayatendeka vyema kama yatakikanavyo, yataka tendwa vilivyo, yapate kufana mambo. Mambo yataka subira, hino si moja sharuti. Au tarudia tena, mambo yataka subira, hino ni moja sharuti, na hiyo si maskhara, yataka mtu thabiti, kwani nayo kila mara haishi kutuswaliti. Mambo kuwa madhubuti na yasubiriwe mambo. Mambo hayapatikani bila ya misukosuko, yana tabu kama nini na chumbi ya masumbuko. Mtu kamwe na sidhani mambo ni mteremko, yanayo vingi vituko, mambo si machezo mambo. Yataka moyo mgumu, moyo wa stahmala, uliokwisha hitimu kuvumilia madhila, moyo unaofahamu kwamba mambo si kulala na wala si kama kula, si kazi rahisi mambo. Mambo kamwe hayataki mtu wa moyo laini, muda kifikwa ni dhiki, akawa yu taabani, akiona hayanyoki akayawacha njiani, kabisa hasikizani, mtu hayuno na mambo. Katika ubeti wa 11 anasema mambo yataka kujua ujuzi ulo kamili, yataka alomwelewa atumiaye akili, si yoyote kuambiwa tenda lile au hili, pasi mambo kuyajua hayatengenei mambo. Katika ubeti wa 13 anasema mambo asiyoyajua mtu asiyajaribu, kwani yatamsumbua na kumtia aibu, sababu hayatakuwa bure, atajipa tabu. Mambo si ya mtu dubu, sojua kwenda na mambo. Yeshapo kutendwa kwake mambo yataka ngojewa, yangojewe yapikike, kuiva kwake hukawa. Mambo si tabia yake saa hiyo hiyo kuwa, yataka muda kupawa, ndipo yawe mara, ndipo yawe rara mambo. Mambo hayataki moyo ulo na pupa na mambo, kwani yake matokeo ni ya kupambua pambo. Mambo ya kupekwa mbio hayabali kwenda kombo, pupa ndiyo mtaimbo wa kuyavunjia mambo. Mambo yana wakatiwe, hutendwa ukiwadia, kwa kuutangulia huleta udhia yakitopangiwa mambo. Yataka pimiwa hali kabla kutendwa kwake, hali ya hapo mahali vizuri ibainike, kama itayakubali ili mambo yatendeke, zipimwe yatengezeke, yana hali zake mambo. Hali isipowafiki haufai ushindani kabisa, hayafanyiki hayanyoki asilani, kwani mambo hayataki kushikiwa nyingi kani, iwachwe tabia hini, mambo ndipo yawe mambo. Nguvu mwenye kutumia kwa kujiona fahali, akataka jifanyia mambo kinyume cha hali, huwacha kuumia au hatawacha kuumia sababu ya kutojali mambo kuwa bulbuli, yategemewe au yategewe hali mambo. Mambo mtu hayaoni bila kujitaabisha, mambo hayapatikani bila viungo kunyosha, hayaokotwi jaani wala mbingu kuyaangusha. Mambo kujihangaisha, sidhani ni bure mambo. Mambo ayangojeaye yamjie kitandani, na awe mtu awaye, na awe hata Yunani, hayatamwendea yeye kwamba yeye ni fulani. Mvivu ni tangu lini kuwa rafiki wa mambo? Asojua namwambia tena asikize sana, tangu mwanzo wa dunia mambo bwerere hakuna, na haswa majira haya ndiyo kabisa hayana. Bila ya jasho kutona, ni yapi yawayo mambo? Ya mtuzi au ya mchuzi, mtuzi ya, kwa lugha aliyotumia yeye, ubeti wa 26. Ya mchuzi na nitilia ni pakavu hapa pangu, kiwacha kujitekea ujitilie mwenzangu, ukawa utangojea utiliwe ndugu yangu, na hapa haki ya Mungu huwezi yapata mambo. Mambo yendapo popote, imani isiwe nyuma, yendapo yenende wote, ndipo mambo yawe mema. Katika mambo yoyote imani ni kama mama. Mambo kuwa mwanamwema yasitengwe nayo mambo. Ubeti wake wa mwisho anasema asoweza kutimiza hizino sharuti zake, ningependa kumweleza kwamba asitaabike, mambo asiyoyaweza ni heri asiyashike. Mambo bila mambo yake hayawezi kuwa mambo. Mtunzi wetu ni Ustadh Abdulatif Abdallah, alitunga ubeti huu au shairi hili katika mwaka 1971 mwezi wa Mei tarehe 9. Tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 1971. Na mimi nimesoma tu baadhi ya beti kwa sababu ya kuchunga muda na kuto kuharibu ladha ya yule anayetaka kusoma kitabu hichi kizuri, na ndo sababu tukayachukua hayo ambayo tulikuwa tumeyataja. Sasa kwa nini mimi nimesema haya yalokuwemo ndani ya kitabu sauti ya dhiki, kwa sababu tunazungumza habari ya mafanikio, na mwalimu wetu Sheikh Abdul Latif Abdallah amezungumza vizuri kwamba mtu yoyote anayetaka kufanya mambo afaulu, basi ni lazima atumie hizi njia ambazo ni njia za kufaulu. Kama si hivyo hawezi akawa ni mwenye kufaulu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie insha Allah haya tuliyoyasema yawe ni yenye kutufaa sisi na wenye kuyasikiliza insha Allahu Taala, ili tupate kufaulu fi dunia wal akhira insha Allahu Taala. Mwisho kabisa tukimalizia, kuna maswali ambayo yalikuwa yametumwa na baadhi ya ndugu zetu wiki iliyopita na siku zilizokuwa zimetangulia. Nitajaribu kuyasoma baadhi ya maswali haya ili tuwe ni wenye kumaliza insha Allahu Taala. Kuna swali lilitumwa kutoka kwa ndugu yetu Abu Hussein kutoka South Africa. Anasema kuna swali la uadilifu katika sheria ya mirathi na migawanyo aliyoiweka Allah katika Qur'an. Baadhi ya wanawake wa kisasa hufanya bidii sana katika kuamirisha familia zao. Wakati mwingine hukutikana alichonacho mume katika mali, kuna sehemu kubwa isiyojulikana katika nguvu ya mke. Inapokuwa hali ni hivi, urithi wa mke huyu utahesabika vipi? Ninamaanisha ile mali ya mume ambayo kuna nguvu ya mke itarithiwa moja kwa moja kama ilivyo katika Qur'ani, au kuna fungu fulani litatolewa kabla ya kurithi na wengine waliobaki? Swali hili pia linaweza kwenda kwa wengine kama vile watoto wanaofanya kazi bega kwa bega na wazazi kuamirisha ustawi mali zao ambayo inajulikana kama ya mzazi. Shukran. Naam, ndugu yangu Abu Hussein, hapa swali hili ni muhimu sana, swali la mirathi. Mimi nitaliomba hili swali niliwache kwa sababu nataka kuja kuzungumza darsa maalum litakalofungamana na swala la mirathi insha Allahu Taala, ili tupate kuifahamu mirathi ya Kiislamu, utaratibu wake unakwendaje, na hili insha Allahu Taala tutakuja kuliweka humo, kwa sababu somo la mirathi ni somo muhimu sana, kubwa, pana, linahitaji wakati maalum. Ningeweza kulijibu, lakini nataka tulipe insha Allah ile wanaoita haki yake katika wakati utakaofika wa darsa hilo insha Allahu Taala. Kuna swali lingine ambalo limesema hapa, asalamu alaikum Sheikh, question. We believe that all the prophets are sinless, maasum. So what about some of the prophets whereby Allah says he has forgiven them? So are these minor errors that they have committed? Swali hili linahusiana na hali ya kutotenda madhambi mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume alayhimu salam wote tunaamini hawafanyi madhambi, wamehifadhiwa, na ndio hiyo maana ya maasum. Maasum ni mtu aliyohifadhiwa na madhambi. Haina maana hawezi kufanya dhambi, anaweza kufanya dhambi, lakini uwezo wake wa kufahamu na imani aliyokuwa nayo haimpelekei yeye kufanya dhambi. Huyu maasum ni mtu ambaye hatendi dhambi. Sasa tukikuta kosa limefanywa na mtume yoyote likasemekana ni kosa, haliwi dhambi, bali inakuwa kama wanavyosema maulama ni tarkul aula. Alitakiwa afanye jambo bora zaidi, yeye akaacha lile akafanya lile ambalo si bora zaidi, na dhambi yake haiwi dhambi kama ambavyo sisi tunavyofahamu. Insha Allahu Taala tutakuja, fursa ikipatikana nayo hali kadhalika ya kuzungumza habari za mitume, tutakuja kuzungumza hivyo insha Allah. Na wiki iliyopita kulikuwa kuna swali tulipokuwa tunazungumza uhusiano wa Waislamu na Mayahudi. Kuna ndugu yetu Abu Sumaya alikuwa ametuma swali ambalo linasema makana Ibrahimu yahudiyan au nasrania. Nini maana ya kwamba Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mnaswara? Na sisi katika darsa tulizungumza kwamba Nabii Ibrahim alikuwa ni Myahudi. Hii tulipozungumza habari hii tulikuwa tunazungumza habari ya vile wanavodai Mayahudi na Manaswara. Sasa Nabii Ibrahim hakuwa hivyo wanavodai wao kwamba ni Myahudi kivyao au Mnaswara kinaswara, bali yeye alikuwa ni mwenye kufata njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa Myahudi kwa maana yao walioipindisha, wala Mnaswara kwa maana yao walioipindisha, bali Ibrahim alikwenda katika njia iliyonyooka. Hiyo ndiyo ambayo iliyomfanya yeye akaitwa kwamba hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara, lakini sio kwa maana ya kwamba taifa lake au kirudi katika kumnasibisha na mambo ya ukabila, sio hivyo, bali ni katika mwelekeo wa masala ya kiibada. Mpaka hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii, na insha Allahu Ta'ala tutaendelea tena katika wiki ijayo na Na mada nyingine, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Allah ujalie mjumuiko wetu huwe wa kheri na kutengana kwetu kuwe kwa kheri. Kila mwenye matatizo ya Allah muondoshee, mgonjwa mponyeshe, marhumina wetu waliofariki dunia ya Allah waingize katika rehema yako pana, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.